Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, alama za mtu mwenye imani. Ndugu yangu Muislamu, utajuaje kuwa mtu fulani ana imani? Tusikilize hadithi aliyopokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Sa'id al-Khudri anasema Mtume anasema, idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman qala Allahu azza wa jalla innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir al-aya rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Sa'id al-Khudri anatueleza katika hadithi hii, Mtume anasema idha raaitum ar-rajula, pindi mtakapomuona mtu ya'tadu al-masajida, anazoea misikitini, fashhadu lahu bil iman, basi mshuhudieni kuwa mtu huyo ana imani. Qala Allahu azza wa jal, amesema Allah aliyeshinda na aliyetukuka, innama ya'muru masajida Allahi, hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah, man amana billahi, ni wale waliomwamini Allah, wal yawmil akhir, na wameamini siku ya mwisho. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unapomwona mtu huwa amejizoesha kuhudhuria katika misikiti, lakini pia anaimarisha misikiti kwa kuijenga, kuitunza na mahitaji yanayohitajika misikitini hapo, fahamu kwamba mtu huyo ni muumini, anayo imani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nawe pia unapaswa kujipamba na sifa hizi ambazo zimeelezwa katika hadithi hii na aya hii, ili tuweze kuwa na sisi tumepata sifa kuwa ni waumini, watu wenye imani tunaokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuafikishe katika hayo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.